Kodo. Msishangae jina zuri kabisa, Macho Kodo.
Yohana, nikwambie kitu, wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, East Africa, Afrika ya Kati na dunia nzima kwa ujumla. Lakini umeona umekutana na Machokodo ambaye ni mtumishi wa Mungu hapa Tabora. Anaimba mziki wa Injili, lakini bado unaona na viwanda, anajihusisha na mambo mbalimbali, anatengeneza viatu, ana saluni za kiume na za kike, lakini pia ana vyombo vya usafiri na mambo mengine mbalimbali. Unazungumziaje kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuwa anafanya huduma ya Mungu lakini bado anakuwa na kazi zingine za ziada?
So anapambana.
Anapambana.
Anapambana sana.
Ndiyo.
Kama tunavyoona, ana saluni, ana nyumba, ana vitu mbalimbali.
Ndio.
Tuseme tu Mungu amembariki.
Ndio.
Mungu amembariki na sisi hapa ni kusema tu hongera.
Ndio.
Endelea kumtumikia Mungu, usimwache. Na mimi pia nashukuru kwa zawadi hii, nitampelekea mother, atafurahi sana.
Sawa, lakini kumekuwa na changamoto kwa waimbaji wengi wa Tanzania hapa.